Baada ya wadau wengi sana kuniuliza kwamba ni zipi malighafi ambazo zinatumika katika kutengeneza sabuni ya maji, na mimi nikayaleta moja kwa moja malighafi ambayo ni muhimu, lakini japo ziko malighafi nyingi, lakini zingine sio hazina umuhimu wowote. Mimi nikaorodhesha zile ambazo za muhimu tu na nikakuletea wewe mtazamaji, msikilizaji na mfuatiliaji wangu, lakini pia unaweza ukasubscribe kama bado, ili tuwe pamoja. Malighafi ya kwanza kabisa ni silesi au kwa jina lingine inaitwa Texapon. Kumbuka hii ni malighafi mama katika utengenezaji wa sabuni, lakini pia ndo malighafi ambayo inatoa povu. Lakini pia kuna malighafi namba 2 ambayo ni chumvi. Chumvi katika utengenezaji wa sabuni ni ya muhimu sana kwa sababu kazi ya kwanza inasaga Texapon au silesi, na kazi ya pili pia ikiungana na silesi inazaa uzito. Malighafi ya tatu ni sulfonic acid, kama inavyoonekana muonekano wake kama wa asali, lakini hii ni acid ambayo ni kali sana. Kwa hiyo ukiwa unatumia sulfonic acid katika utengenezaji wa sabuni yako ya maji, elewa kwamba hii inaenda kuboost usafi. Huu ni wakala wa usafi, na ukiweka sulfonic acid, kwa sababu hii ni acid, basi lazima uweke na soda ash kama tunavyoiona kwenye picha, kwa ajili ya kumsaidia mtumiaji wako. Anapotumia sabuni yenye sulfonic acid, lazima uipoze ile acid ili ziwe na uwezo wa kumdhuru mtumiaji. Kwa hiyo kazi ya sodium carbonate au soda ash ni kuzuia yale makali ya sulfonic acid. Lakini pia malighafi nyingine ni rangi, na ziko za aina nyingi. Kazi kubwa ya rangi ni kupendezesha au kuleta muonekano mzuri wa sabuni yako ya maji. Unaweza ukaweka rangi ya blue, nyekundu, kijani, njano, vyovyote unavyopenda wewe. Lakini tuna malighafi nyingine ambayo ni glycerin. Epuka sana kutumia glycerin ya dukani, kwa sababu huku tunazungumzia kwa upande wa malighafi, ile ya dukani tayari imeshakuwa product. Sasa tumia glycerin ambayo ni malighafi ile nzito kabisa. Na malighafi nyingine pia tuna citric acid. Kazi kubwa sana ya citric acid ni kutunza bidhaa. Hata ukiangalia zile bidhaa nyingi za madukani ambazo huwa haziharibiki mapema, huwa wanapenda kuapply citric acid. Na wewe sabuni yako kwa ajili ya kuipa maisha marefu zaidi isiharibike, vyema ukaweka citric acid. Japo wengi naona wanaweka formalin, lakini citric acid ni better than. Malighafi nyingine ni perfume manukato. Vyema ukatafuta perfume za matunda na kadhalika. Lakini pia tuna CDE. CDE kazi yake ni kulainisha sabuni, lakini pia ni kuboost pia povu kwenye sabuni yako. Karibu, endelea kusubscribe kwa ajili ya masomo zaidi. Pia unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini.